Yote haya tuliyokusudia hapa, na kama ana neno lolote atalisema. Ikisha kabla ya dua ni kuombe ndugu yangu mbunge mstaafu Amud Abu Jumaa, kwa niaba sasa ya mahujaji wote, njoo toa salamu, njoo toa salamu, njoo toa salamu kabla ya dua. Ikisha tutafungiwa dua na mpenzi wetu, mpenzi wetu sana, anayetuitikia kwa adabu na ishma, Sheikh Yusuf Kidago, mpenzi wa watu. Jicho la watu linakutazama Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu atakujaza kila la khair. Toa tu salam Sheikh Athmani, fali tafadhal mashkur, na mimi nipate kunywa maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa nitoe salamu kwa niaba ya mahujaji wote, lakini moja ilikuwa sijajiandaa kusema, lakini bahati mbaya au bahati nzuri, sisi wanasiasa, na wanasiasa mara nyingi wanakwenda na upepo, na mimi nimeukuta upepo hapa, ama nimeusikia upepo unaendelea. Moja, na mimi nataka kusisitiza yale ambayo imesemwa na Sheikh Othman katika hotuba yake. Mambo ya kuhojihoji haya tusipende sana kuhoji. Tushaambiwa Mwenyezi Mungu anashuka mpaka mbingu ya kwanza, tumemaliza, tusitafute kutafuta mambo mengine. Ukiambiwa jambo hili acha, acha. Jambo hili fanya, fanya, usioji. Lakini la pili nataka nisisitize kwamba, na bahati nzuri Sheikh Basi amelisema, na mimi nikasema nikipata nafasi nitalisema hilo hilo, kwamba kutia nia na kumwomba Mungu kwenda Maka ni jambo muhimu sana. Mungu anapenda kuombwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu twende Maka. Sisi wote tulikwenda tumemuomba. Mimi nimemuomba karibuni miaka 10 nyuma huko, lakini nimebahatika nimekwenda hii mara yangu ya 4, na kila siku namuomba. Lakini pia nilikuwa napata mashaka Sheikh Abasi na wivu nikawa napata, anawaombea watu ambao hawajakwenda waende Maka. Lakini nikasema ona, sisi hatuombei, sisi tuendelee, lakini Mungu amempa nafasi akatuombea. Kwa hiyo napenda sana kila mwaka kutokosa kwenda Maka na katika umra ya Ramadhani. Hivi katikati nikipata uwezo natamani kwenda tena. Lakini nataka niwahakikishie yale yote ambayo yanazungumzwa hayana ukweli. Safari ya Maka nzuri, hakuna joto hilo ambalo linazungumzwa. Sisi binadamu tumekwenda vizuri, na kama alivyosema Sheikh Abasi tumetembea, wala hakuna shaka yoyote. Ni safari hakuna duniani nzuri kama hiyo. Mimi binafsi sasa hivi nilikuwa nikipata pesa zangu na kwenda Dubai na kwenda wapi, lakini nimeamua sasa hivi nikipata hela leo kesho na kwenda Maka kustaafu. Raha tupu, wala hakuna shida yote. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu. Labda jingine la kusisitiza tu, Sheikh Abasi na Sheikh Uthmani, nimejifunza mambo mengi katika safari ya Maka. Ni safari nzuri sana. Lakini moja katika jambo ambalo nimejifunza, na sisi watu ambao wana uwezo au watu ambao wana uwezo, nimegundua kuna mataifa mengine mengi wanajitoa sana kwa watu wao. Ukiangalia kuna watu dhaifu kabisa, lakini wengi kweli wako Maka. Kwa hiyo wana mfumo mzuri. Sheikh Uthman amesema wako watu ambao wana uwezo wa kwenda Maka, lakini kuna watu wana uwezo wa kuwasaidia watu. Tuwe na mpango mkubwa wa kuwasaidia watu wetu kwenda kuhiji katika hii safari ya Maka. Leo tunasaidia mambo mengi, tunasaidia mipira, tunasaidia sijui kwenye vyama, tunasaidia kuna nini. Leo tukiambiwa kuna mpira, fedha nyingi sana tunatoa huko, lakini tunashindwa kuangalia kuwasaidia watu wetu wenye wasiokuwa na uwezo, kuwapeleka kwenye safari hizi za hija. Ni jambo muhimu sana. Ukishindwa kumpeleka hija, labda gharama kubwa dola 6,500, lakini kuna hizi safari za umra, tuwapeleke watu wetu katika jambo ambalo namuomba Mwenyezi Mungu mimi kila mwaka nisaidie, basi nipate watu angalau 10 niwapeleke, fadhila zake kubwa. Lakini pia na hasa maustadhi na maimamu. Lakini pia iliko jambo, mimi mtu wa mahesabu, nikapiga hesabu zangu nikasema huku nyuma huku inawezekana nimekuja kufanya ibada hivi miaka 20, miaka 10, miaka 5, kuna miaka huku nyuma sijafanya ibada. Malipo ya Tanzania hapa kwetu Ibada moja unaambiwa unapata thawabu ngapi? 25 kama sikosei. Lakini Maka kule kufanya ibada unapata 100,000. Nikapiga hesabu nikasema nikikimbilia sana kule sina nafidia fidia kule nyuma. Kwa hiyo tupate nafasi ya kwenda sana kule tukafidia ya nyuma. Turahisishe mambo, si ndio? Ndio hesabu rahisi tu hizo. Unakaa hapa, una uwezo, umepata sambusa kidogo, samani, unajua hii sambusa maneno yetu ya siasa. Ukipata fedha kidogo basi kimbilia kule ukafanya ibada. Lakini kubwa ni mafundisho makubwa. Nimepata nafasi ya kujifunza katika safari ya Maka. Kwanza leo mimi hapa leo mtu anitishi leo. Akiniambia kwenda jela mimi naogopa nini? Maka pale Maka kila jambo lipo. Sheikh Abasi amesema tumelala kwenye vigodoro. Tumelala chini. Jela si unalala chini. Sasa leo mimi utanitisha kutetea dini ya Mwenyezi Mungu? Utanitisha leo nisimuombee rais dua? Utanitisha kwa lipi? Maka tumejifunza kila kitu kule. Tumejifunza kutembea kwa miguu, tumejifunza kuishi na watu. Hata kama upate thawabu, chukulia upate thawabu yote. Lakini mafundisho ya dunia ni makubwa sana unayapata pale. Unajua kuishi na watu. Shabasi anasema hapa vyoo kule unagombania, si jela vile vile vyoo unagombania. Kwa hiyo ni mafundisho makubwa sana safari ya Maka. Naomba sana ndugu zangu tutie nia ili Mwenyezi Mungu atujalie. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi wote tutapata nafasi ya kwenda Maka. Baada ya kusema hayo, nawashukuru, asanteni sana.